Haya.
Hapa poa.
Over to you.
Karibu sana
Yaani tuandae.
Mbosso Mombasa, unajisikiaje?
Asante sana, najisikia poa.
Tunaona luku imeweza kweli.
Nimefika salama. Ya, nashukuru.
Ehe. Safari ya Lodwar imekuwaje?
Imekuwa poa. Ni mara yangu ya kwanza kufika Lodwar, Eldoret pia ni mapokezi yalikuwa mazuri sana sana sana. Sikutarajia kusema ukweli. Ila namshukuru Mungu, kila kitu kimeenda poa na sasa hivi nimefika salama Mombasa.
Naam, na Mbosso.
Niko tayari kabisa kwa watu wa Mombasa. Nina siku kama 5 tu za kula biriani tu ya
Ehe. Au sio?
Mbali na kula biriani, Mbosso, naitwa Kasichana kutoka TPTV.
Mombasa kabla ya show.
Na plan ya kufanya labda media tour or something hizi siku 5?
Kwa sababu leo ndo nimefika, basi na imani tutakuwa na wakati mzuri zaidi na zaidi kukutana na mashabiki, media tour. Kuna mengi tutafanya, siku 5 ni nyingi sana.
Na Mbosso, na umeweza kufika siku ya leo Mombasa. Naitwa Faith kutoka Sawa Media na tunatarajia kuweza kuperform tarehe 18 pale Butterfly Pavilion, ambao tumeona rates za watu kuingia imekuwa nzuri ambavyo ni watu wako wanatarajia.
Yeah.
Labda uweze kutuambia tuangoja nini tarehe 18?
Mimi nikija Mombasa na kwa kani nimekuja nyumbani. Ukiwauliza watu wa Mombasa kuhusu Mbosso watakwambia tuwafahamu. Mnasemaga nini? Aweza, aweza.
Aweza.
Yuaweza. Kwa hiyo mimi naweza. Kwa hiyo nikifika hapa naona niko nyumbani. Timu yangu ya kwanza imefika tangu jana. Mimi mwenyewe nimefika leo na timu nyingine. Kwa hiyo nina timu kama watu 10 hivi. Sasa ukiona kwenye stage niko na watu 10 basi ujue niko very serious hiyo siku.
Kwa sawa.
Yeah.
Naam, na pia
Mbosso, uko na muda mrefu sasa hivi mpaka tarehe 18, labda kutoka Mombasa ungekuwa interested pengine kufanya collab pengine na msanii wa Mombasa, pengine unamwangaliaga vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah, sure, sure. Kipindi niko Lodwar nilikuwa nimefanya nipo Eldoret nilikuwa na Mr. Seed. Tumefanya wimbo na Mr. Seed pamoja na Masauti pia.
Amazing.
Nafikiri leo kati ya leo kesho nitafanya na nani?
Nani mtaje? Mtaje. Ampotea akilini, mtaje kaka. Mtaje tu usiogope.
Nadia.
Nadia. Wow.
Yeah.
Aha.
Nafikiri nitafanya naye leo au kesho. Tayari uzuri tulikuwa tumepatana muda mrefu sana before tangu aje nyumbani Dar es Salaam, kusema tulikuwa tupate hiyo time. Kwa this time nafikiri kwa kuwa na siku nyingi za kukaa tutafanya kazi pamoja. Na mimi nifanye kazi na watu wengi tofauti tofauti kutokana na muda mwingi sasa hivi wa kutosha. So
Na Mbosso unajulikana.
Turudi tena kwenye look.
yeah.
Okay, na Mbosso, sorry, unajulikana sana kama Mhindi kutoka pande za Tanzania na watu wanakujua sana kama Mhindi wetu kama East Africa.
Kusini. Yeah.
Labda uweze kutuambia mbona watu sana wanapenda kukuita Mhindi wa East Africa? Labda wewe ni Mhindi kimpango na hatujui.
Nadhani aina ya muziki ninaoimba wanapenda muziki ya mapenzi, kwa hiyo wanaaminigi
Ehe.
Aha.
ili uajue mapenzi lazima uwe Muhindi.
Ehe.
Aha.
Na ukiyataka mapenzi basi mimi ninayo hapo tele.
Au sio?
Yupo wapi mpenzi? Yupo wapi mpenzi?
Tuzungumzie kidogo kuhusu luku. Juzi ulipokuwa unashuka Lodwar ulikuwa umepiga vest na kuna baridi ajabu, na hapa umekuja Mombasa kuna joto.
Fresh fresh.
Kwa nini umetupigia long sleeve?
Hujaelewa sasa. Mimi siku niloenda Lodwar sio siku ambayo, siku nilotoka Dar es Salaam sio siku ambayo nilienda Lodwar.
Aha.
Nilitoka Dar es Salaam siku nyingine nikalala Nairobi nikaenda Lodwar.
Okay.
Leo juu umeona nimevaa pullover lakini chini nimekulia pensi.
Umeua
Kwa
Au sio?
kaka.
hiyo kwamba nina uhakika na ninachokifanya.
Au sio?
Usijali, kula biriani.
Naam kaka, na tukiweza kuangalia juzi juzi vya Harmonize aliweza kuzungumzia kuhusu WCW.
Hilo siwezi jibu.
Mbona?
Kwa nini?
Siwezi jibu.
Nisikia,
Kidogo tu, kidogo tu.
I'm telling you siwezi jibu.
sijamaliza swali, sijamaliza swali.
Ngoja basi maliza swali.
Haya, basi tuweze kuuliza Mbosso.
Siwezi jibu. Bianca, mbona uko mbali?
Mbosso.
Unakimbia? Umependeza. Wakakaa kama
Na Bianca, labda
Na Mbosso, labda uweze kutuambia watoto tarajia.
umetoka kuolewa.
Tutarajia nini vile ambavyo uko Mombasa?
Maandalizi makubwa ni kuelekea kwenye show. Nimejiandaa vizuri na show. Trust me, mimi ni Mombasa. Hakuna, ni bora nifanye mieyusho sehemu nyingine yote, si Mombasa, kwa sababu najua sehemu kubwa ambayo muziki wangu unafikaga moja kwa moja direct ni Mombasa, Nairobi, Kenya kwa ujumla.
Aha.
Na tukiona
Kumaanisha waga unafanyaga mieyusho. Je, ni sehemu gani ambayo umefanya mieyusho mpaka ukagundua?
Inatokea kuna najua hapa
ogopa, ogopa.
Bianca ndo mwanadada ambaye amekuwa wa kwanza kukuleta huku Mombasa County 001. Karibu sana. Labda uweze kutuambia inakuwaje mpaka na Bianca mtoto mrembo halo halo, ina maana Mbosso anakulia huko nchini Kenya nini?
Ningependa kusema jambo moja tu. Karibu sana Mbosso, twakupenda na Bia Max imefika Mombasa, kwa hivyo mkuwe tayari manake Jumamosi. I think we are busting everywhere.
Oh.
We're busting everywhere.
Bianca, hongera sana, hongera sana, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Na Mbosso, karibu sana sana Mombasa.
Niko na swali la mwisho Mbosso.
Tunatarajia kukuona hiyo tarehe 18.
Tunakutakia show poa.
Kwa timu yenu ya Wasafi. Nimeona ndugu yako Rayvanny.